Bwana mmoja alikuwa akitembea na gari lake la fahari, gari kubwa. Akapita mahali kuna kama kona hivi, basi akasikia mlio wa kutisha umegonga kwenye gari lake. Akaweka gari pembeni, akashuka na hasira sana kutafuta kuangalia damage iliyoingia kwenye gari lake na ni nani huyu aliyekosa adabu, mtu mwenye uwezo wa gari kubwa kama hii ukampiga jiwe. Akaona gari limeumia sana, akaanza kutafuta, akamwona kuna kijana uko kona pale pembeni na unyonge, machozi yualia. Akamfuata akamwambia, wewe mshenzi! Akamshika matai, ni wewe ulopiga jiwe, ulorusha jiwe kwenye gari langu? Akamwambia ndiyo. Mpumbavu! Akaanza kumsukasuka na kumchapa. Kwa nini umefanya hivi? Wajua hata ukauzwa wewe na wazazi wako hamuwezi kulipa damage hii. Kijana akamwambia ndiyo. Kwa nini umefanya hivi? Akamwambia, wallahi sikupenda kwangu, ni tatizo lilonifika, mwisho nimefanya nililojaliwa kulifanya. Tatizo gani? Akasema, mimi nina ndugu yangu mdogo mlemavu, hawezi kutembea, namtembeza mimi na kigari kwenye wheelchair, na yuauma sana, anaenda naye hospitali, lakini mimi pia ni mdogo, kwa kutembea muda mrefu nimeshindwa kuikontroli kile kigari, ile wheelchair. Katika kona hii ametumbukia kwenye hilo shimo. Sasa nimesimamisha watu wote wanaopita na magari, hakuna anayesimama. Akili ikanijia mimi nigonge gari la mtu, lazima atasimama. Ndiyo nikarusha jiwe kwenye gari lako ili angalau usimame ujue kwamba nini kinachoendelea, kwa sababu mkono wangu kelele zangu hukuziona. Akamwambia yuko wapi? Amwambia mwangalie pale kwenye shimo. Yule bwana akaenda mbio, akasaidia, akamtoa yule kijana, amezidi na kupata maumivu, madamu yamemtiririka. Akamwambia sasa tufanyeje? Tumuingize kwenye gari twende naye hospitali. Akamwambia nitakujua nitauzwa soko gani na wazazi wangu ili tulipe gari lako. Akamwambia la, hapa hakuna tena cha kuuzwa, kwa sababu hili gari sitolitengeneza tena, nitatembea hivi hivi ili nisipate mwingine wa kunikumbusha, nijue kwamba hii dunia kuna mambo yanapitika, na ukakamilika, kuna siku utapata hasara mbele ya kuwa kila siku utafaidika. Mfano huu ni mimi na wewe katika maisha yako. Kila mmoja wetu sisi, hakuna anayeacha kufikwa na vijijambo katika maisha. Utakavyoishi na hali nzuri, lakini kuna jambo limekufika. Hilo jambo usilitafutie sababu nyingi. Ni simple mathematics kujua kwamba kuna Mungu ndiye mwendesha mambo. Yudabbiru al-amra kulla, Allah tabaraka wa taala ndiye anaendesha mambo yote. Kwa hivyo lazima swali la kwanza la kukuweka kwenye mstari ni kujua anna liya rabb, mimi nina Mola, anna liya rabban la yu'badu siwa, nina Mola ambaye anastahiki aabudiwe, si mwingine yeyote. La mala wala nafsa wala jah, si mali yanipeleke mbio ulimwenguni kuyatafuta, si cheo kinipeleke mbio ulimwenguni kukitafuta, wala si chochote katika dunia hii isipokuwa kinachotakikana mimi nikiendee mbio, nimwendee mbio Allah. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Allah tabaraka wa taala. Maisha tunayoyaona yamebadilika ghafla, yamekuwa maisha sio, watu huambiana Malindi utadhani sio hii, sijui nini nini. La, ni kwamba Allah hajatuadhibu, hakuna anayeweza adhabu ya Allah, lakini Allah ameligonga gari hili ili ujue kwamba yuko mwenyewe, wewe siye mmiliki wa ardhi hii. Wapenzi waumini, faida tukijua tuna Allah, ukimjua Allah utamheshimu, utampenda, utamwabudu, kwa sababu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukizihisabu neema za Allah hamwezi kuzifikia, idadi yake ni nyingi sana.
Fala tashtaki bi ni'matin mafqudatin indak, usishtakie neema moja uliyoikosa. Bal qabla dhalika fandhur ila an-ni'ami al-kathiri allati hawlak, ziangalie neema ngapi wewe ulizo nazo. Wewe walia na neema moja tu, una mamilioni ya neema. Hizi zote Allah amekupa wewe ili umpende naye umwabudu. Zote amekupa wewe Allah tabaraka wa taala ili umkumbuke Allah tabaraka wa taala, na si kwa ajili ukimpenda, ukimwabudu, ukimkumbuka kwamba Allah atafaidika na chochote kwa mapenzi yako na ibada yako. La, mbingu na ardhi zikajaa ibada zako hazizidishi ufalme wa Allah chochote, wala dhambi zako na maasi yako yakajaza mbingu na ardhi hayapunguzi ufalme wa Allah chochote. Ila Allah ataka haya uyafanye, umjue, umpende, umkumbuke, umwabudu kwa ajili unufaike wewe, kwa ajili upate faida wewe. Mjue Mola wako. Hivi wewe utaamini kwamba kuna taasisi yoyote, kuna kampuni yoyote itakayokuwa haina mwenyewe, haina idara, haina chairman kampuni ile, haina director? Huwezi kuamini. Waamini kila kampuni, kila taasisi ina kiongozi. Mbona taasisi hii kubwa mbingu na ardhi hujaamini kwamba ina kiongozi? Hivi haya yote yanakwenda tu? Mbingu hii ilivyosimama bila ya nguzo, ardhi hii kubwa ambao nyote mko juu yake na haijatoboka mkadidimia ndani, hivi haina mtunzaji? Hivi haina mwenyewe? Hakuna anaiendesha? Mbona huamini shirika likikosa meneja utakuwa huamini kwamba ni shirika? Waamini ulimwengu kwamba unakwenda tu unavyotakikana. Wapenzi waumini, ni tujue kwamba kila anayefanya popote pale anaamini katika shirika lile, kwenye kampuni ile, au kwenye kiwanda kile, au shule ile, ina viongozi wa kulekeza. Si kila mtu ni kiongozi. Na sisi lazima tujue ulimwengu huu Allah ameleta viongozi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, amewaleta mitume, tukubali hawa ndio viongozi wetu. Shuleni tu ulikuwa ukiamini kuna class monitor anakuongoza, kuna prefect, kuna nani, kuna nani, kuna headmaster. Mbona hutaki kuamini kuwa huu ulimwengu una kiongozi? Na Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Muhammad ndiye mwenye kuwaongoza hawa kwenye njia ya sawa. Mbona tumemsahau kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waumini, ni lazima katika maisha yako unaamini kuwa sheria mpya ikija inafuta sheria ya zamani. Basi lazima uamini Uislamu wako umefuta mila zako zote, zile mila ulizokuwa nazo zako, za ukoo wako, za jamii yako, za kabila lako, zote hizi ziko chini, zimekanyagwa na Uislamu, kwa sababu ndiyo mila iloletwa na Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu huu. Waman yarghab an millati Ibrahima faqad safiha nafsa, yeyote atakayeacha mila hii basi ashajifanya mpumbavu mwenyewe. Wallahi, ukiangalia kila siku twalalamika, kila siku twajuta, kila siku twajilaumu. Kwa nini? Huwezi kujilaumu kama hukufanya kosa. Basi jamani, anayefanya kosa, mwanao akifanya kosa anafanya correction. Wewe siku zote ubaki vile vile, hutaki kurekebisha makosa yako. Wewe ni mwanadamu wa aina gani? Araf rabbak, mjue Mola wako. Wewe unapokuwa popote barazani, kwenye maskani, uko sokoni, uko dukani, wapayuka, wapiga kelele, watusi, wafanyaje, alafu mtu aje mwingine mwenzako atapu kwenye bega lako akuguse, akwambie babako huyo hapo, bila shaka utafunga mdomo, sauti yako itarudi chini, kwa sababu wamheshimu mzee. Mbona unafuja ulimwenguni, hujui una Allah? Hujui kwamba kuna Allah katika ulimwengu huu, ataka kuishi unavyotaka wewe?
Mbele ya babako hufanyi fujo, wafanya fujo katika ulimwengu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni haki kumjua Mola wetu ili turudi katika njia mzuri na tupate usalama wa maisha yetu.